Mimi nilikushikia nguo rafiki yangu, inabidi unishukuru. Inabidi unipende mimi kaka Blewa, mimi nakupenda bana. Ama kuna kingine mniongeze, ninamalizia naenda.
Kama tatizo ilikuwa chakula, we kula tu umalize kisha uondoke. Sitaki mambo mengi.
Mume wangu.
Huyu mwehu tu huyu.
Mimi naona huyu amekuja kutuchunguza.
Naweza nigombanisha na mandugu zangu na madada zangu kule nje, unaleta vitina humo ndani. Sitaki. Eti vitina vitina. Amekuja kula chakula cha bure kisha aondoke huyu.
Anataka kujua maisha yetu iko vipi. Ndio unanishangaza. Hajaja bure, ametumiwa huyu.
Hivi umechanganyikiwa? Bata bata bata. Tangu lini mimi nikaanza kula bata?
Sio kwamba chakula.
Aujourd'hui aussi, c'est un autre jour.
Wewe ngoja nikupe mchongo hapo, inabidi unishukuru. Kwa maana hizi taarifa ni moto moto, ni gazeti la asubuhi na sio la jioni.
Mke wangu, unamuelewa huyu kweli?
Simuelewi.
Anakaa kachanganyikiwa sana huyu.
Kula pole pole kaka. Utaniharibia appetite hapa.
Huyu mtu ana madharau, umemuona huyu?
Mimi naona ni mnyang'anyi.
Allah, Allah, Allah.
Mimi hata wewe simtaki kwanza.
Tulia kwanza hali amalize, kwa sababu asipomaliza ile chakula atarudi tena jioni. Sasa afadhali akule amalize aondoke basi.
Kwani nani atakunyang'anya chakula? Si ni yako?
Wewe naongea nao, naongea na huyu.
Naongea na wewe.
Ndio nakuuliza, naongea nao, naongea na huyu. Au shobo?
Kula.
Mikazo zero.
Na uko kwangu.
Mimi naongea na mume wako na siongei na wewe. Mimi namwambia, ngoja nikwambie JB. Yaani Bisela yule. Yaani siku ile nilikaa nikamwangalia nikasema, haya maneno gani anaongea kiajabu.
Eti bata pilau bata pilau. Mke wangu, huyu unamuelewa kweli huyu?
Mangu. Huyu mtu nimekuambia anatumika. Nani ndiye anajua siri za nyumba kasi yeye? Anaingia humu ndani anatoa siri zetu nje.
Sasa bana, sisi tulifika pale tukaketi, nini tulikuwa tumeenda chakula kwenye sherehe zile za utamaduni. Mara namuona Bisela. Eti sijui JB nini wanakula bata. Mara Sela wanakula bata.
Aujourd'hui.
Eti uji. Tangu lini umekunywa uji humu ndani mke wangu?
Hapana mume wangu. Hata mimi mwenyewe sijui kupika uji kabisa.
Sasa sikiliza nikuambie. Haya yote umeambiwa, haya ni mambo mliongea mkiwa huko. Naomba tafadhali, mkiongelea huko mumalizie huko. Acheni kuniletea vitina huko kwangu, mimi naishi kwa amani, tuna furaha.
Mimi naona huyu anatumika tu.
Huyu anatumika huyu mweu wa bure.
Sasa pale ndo nikasema, ai, kwani Bisela unaongea kweli? Akasema mara JB hawana chochote. Akasema mara JB sijui nilienda pale, wanalia nini, mke wake anampiga. Nikasema tangu lini mwanamke akapiga mwanaume? Hapo sasa ndo umbea unakujia. Sasa naomba unipe sikio. Nipe sikio.
Amekuja kujua maisha yetu.
Hamna bana, mimi nimekuja kuwaletea umbea, umbea wa asubuhi huu.
Umbea gani wewe?
We vipi kakaangu?
Wewe umetumwa.
Au chakula mlichonipa ndo mnanisogeza? Au niache basi? Mimi naweza kuacha.
Rejesha hapa hiyo chakula.
Wacha.
Unajua siku zote Waswahili wanasema mgeni ni baraka. Mgeni njoo, mwenyeji apone. Sasa mimi mgeni nimekuja, mwenyeji mmepona. Kwa sababu chakula kilikuwa kingi na mngekitupa.
Mume wangu. Mbona uko na madharau?
Sasa uendelee, unaachia kwa barabara kwa nini?
Tulia. Unajua nini? Siku zote Waswahili wanasema ukipenda na redio, yani ukishapenda redio basi kajiandae kununua betri, yani zikiisha unabadilisha. Sasa ngoja mimi ni charge kwanza.
Sasa ushaniona unasemaje? Hebu ngoja kwanza.
Ah, vipi bana?
Nipatie story umalize kwanza ndio endelee kula chakula wewe.
Basi fanya hivi, tuachane na mambo ya historia. Haya mambo niliyokuwa nakuambia hayapo. Hivi wapi JB, wapi napata na kuku? Hebu basi nipatie tu nimalizie, tukimaliza nitaendelea na story.
Umemwona huyu? Umemwona huyu?
Nimemwona mume wangu.
Basi shemeji mwambie anipe chakula basi.
Mwambie anipe angalau kidogo.
Hiki chakula chake napelekea kale kaumbwa ka Zubeda kale.
Sawa.
Kaenda kamalizia.
Utakuja laaniwa wewe, unapelekea chakula mbwa wewe.
Wewe hata na shauku sana hii chakula naweza pelekea umbwa kisha ikatae kula. Hebu shika malizia basi. Lialia hapa kama mtoto mdogo hapa.
Mwanaume umbea.
Allah. Allah. Allah.
Shika chakula chenu.
Ondoka.
Yanaenda kusambaza umbea katika huu mtaa.
Enda.
Familia ya JB ni wachoyo, wameninyima chakula.
Nilijua hilo.
Umekasikia hapo? Umekasikia?
Allah. Allah. Allah.